Okay, so siku ya leo bana nimekuletea top 5 ama top 4 ya zile pisi ambazo ziko na lips fulani hivi amazing, yani lips zao ni kali kali mpaka kali tena. Of course tulikuletea top 5 ya lips kali last time, lakini hatukuwa tumeikamilisha, haikuwa imefika mwisho, yani ilikuwa list inaendelea. So hapa nimekuletea list nyingine ambayo ni top 5, uweze kuona nani na nani wameingia katika hii top 5. Basi make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe. Tutaanza namba 5 mpaka nambari 1, ambapo namba 5 imeshikiliwa na mwanadada Fahyvanny aka Faima, ambaye huyu ni baby mama wa Rayvanny, ambaye inasemekana pia kwa sasa hivi wamerudiana. Faima bana ana lips fulani hivi amazing ukiziangalia, sema sio kali kama zile za wale wengine, na ndio maana ameshikilia nafasi ya mwisho aka ameshika mkia. Japokuwa pia ana lips ambazo sio ndogo sana, lakini naye pia amekuwa akipaka oversize lipstick ili kuweza kuongeza ukubwa ama muonekano wa mdomo wake. Faima bana ni mtu wa fashion sana. Yani yeye bana katika swala zima la fashion umwambii kitu, swala zima la kuvaa na kupendeza, fashion kila, yani huyu hapo ndio kwake. So ukiangalia katika hii video hapa, nafikiri unaweza ukaona vizuri kwamba lips zake mwenyewe anajiamini nazo, hana haja ya surgery, hajafanya surgery aina yoyote, na sio kwamba hapendi surgery, ameshasema mwenyewe akipata hela atakwenda kufanya surgery ya tummy tuck. Mnaweza mkaona picha kama hizi mkawa mnatamani, hey, Faima hana tumbo, who told you? Faima hana tumbo. Yes, na ndio maana amesema anatamani kufanya surgery ya tummy tuck ili aweze kupunguza hilo tumbo lake. Unaweza ukasema kwamba Faima ana kiuno kweli kweli, natamani kuwa kama Faima, lakini hujui kwamba Faima hapo ametia kigodoro, amevaa body shaper, amejiongeza kalio na hivyo vigodoro vyao, basi anaonekana yuko vizuri kwenye hizi picha, lakini ukimkuta live utagundua kwamba Faima ni mtu wa kawaida kabisa kama ambavyo wengine tuko. So tukirudi katika lips za Faima, take a close look uweze kuona uzuri na urembo wa Faima kwenye sura yake unaongezwa ama unachangiwa na lips zake nzuri kabisa ambazo Mungu amemjalia. Japo anakuambia Mungu hakupi vyote, lakini Faima amejaliwa vitu vingi isipokuwa urefu na mwili mwili. Unajua watoto wa kike wengi wanakuwaga na mwili mwili, lakini Faima amejaliwa kifuani hapo, pamejaliwa kweli kweli, lips nzuri, sura nzuri, ila urefu ndio ambao ameweza kunyimwa. Faima ameshikilia nambari 5 katika pisi kali zenye lips kali hapa nchini Tanzania. Okay, tuachane na Faima sasa, turudi kwenye nambari 4. Nani ameshika namba 4 basi katika wale watu ambao wana lips nzuri? Okay, Gigy Money huyo hapa. Yeah, bana huyu kama ambavyo tunajua ni moja kati ya madada ambao wanafanya vizuri sana katika swala zima la entertainment. Sizungumzii kwenye sanaa kwa sababu sijaona sanaa ambayo Gigy ameweza kuifanya vizuri kweli kweli. And of course ana lips fulani hivi pana. Yeah, jamani hizi nguo nyingine. Oh, okay. Gigy amekuwa na lips fulani hivi pana pana, lakini zimeumbika vizuri tofauti na wengine ambao tulitangulia kuwaweka kwenye listi ya wale wenye lips ambazo hazina muonekano mzuri. So Gigy ukimwangalia vizuri hapa anajiamini sana na lips zake, na lips zake of course ni nzuri sana. Unajua mtu ukiwa na kitu kizuri unaringa nacho, unatamba nacho. Japokuwa watu pia washajaribu kumfananisha Gigy pamoja na huyu mwanakaka pamba anaitwa Bobrisky, yeye anajifanya trans woman, lakini I'm not sure kama tayari ameshabadili jinsia. So ukiangalia vizuri mdomo wa huyu Bobrisky, then ukirudi na kuangalia mdomo wa Gigy, nafikiri utakuwa umepata kuona namna ambavyo lips hizi zimekuwa zikifanana sana. Na Gigy wala hachukii kufananishwa na huyo Bobrisky kwa sababu kwanza ni tajiri, usikute hata anampigaga vizinga. Kwa hiyo nambari 4 imeshikiliwa na Gigy Money ambaye ye bana, huyu dada mimi namkubali sana. She's crazy but ana akili mpaka anapitiliza, unajua. Ila tu ndo vile hajajua afanye kitu gani ili aweze hizo akili zake ziweze kumlipa na kumuingizia hela kweli kweli. Maana sasa hivi of course anaingiza vichenji chenji tu na si hela ambazo pengine angeinvest hiyo akili yake katika kufanya kitu cha maana, angeweza kuingiza mkwanja mwingi sana. So katika watu ambao wana lips kali, basi Gigy Money ameweza kushikilia nafasi ya 4 bana, na lips nzuri kweli kweli. Okay, so nafasi ya 3 imeshikwa na nani basi? Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe. Usiache kusubscribe kabisa ili uwe wa kwanza kujipatia notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea new news hapa hapa The Third TV. So nambari 3 imeshikiliwa na mwanadada Paula. Huyu angeweza kushika namba 1, lakini Kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa mkubwa, anazidi kukomaa, structure uso wake inabadilika, lips zake pia zinapoteza ule muonekano wake wa awali. Ndio maana ametupwa mbali sana na watu walioshikilia nafasi ya kwanza na ya pili. Paula alikuwa na lips nzuri sana, lakini kila siku zinavyozidi kwenda lips zake zinazidi kubadilika tu, na hatujui shida inakuanga ni nini, lakini Paula ameshikilia nafasi ya tatu kati ya watu ambao wamekuwa na lips nzuri kweli kweli. Ukimwangalia hata yeye pia sura yake inapambwa na uzuri wa lips. Imagine Paula angekuwa na lips nyembamba sana kama ambavyo wazungu labda ama baadhi ya Waarabu wanakuaga hivi, angekuwaje na hii sura yake ilivyo hivi? Lakini okay, tunaona kwamba Paula ni moja kati ya watu wenye muonekano mzuri sana kwa sura, ana muonekano mzuri kwa umbo, japo ana matege makali sana, lakini ana muonekano mzuri bana, by the way. Ehe, na ndo hivyo siku hizi inasemekana yuko na Jux na nini, mambo yamekuwa ni mengi, lakini ni mrembo sana, na kinachoongeza urembo wake zaidi ni hizo lips. Sasa tuombe zisiendelee kubadilika, zibaki kwa hivyo zilivyo sasa hivi. Katotoka watu kabone. Last born wa taifa huyu hapa. So Paula ameshikilia nafasi ya tatu kwa kuwa na lips nzuri zaidi kuliko pengine mastaa wote hapa Tanzania. Utaniuliza Paula star anafanya kitu gani? Wewe ashakwambia mamake star, ye mwenyewe star. Na kama sio star ungekuwa unamfuatilia saa hii kujua Paula amefanya nini Instagram. Yeah, hivyo ndivyo ilivyo bana. Okay, tukiachana na hiyo nambari tatu turudi nambari mbili. Nani ameshikilia nambari mbili? Aise, Elizabeth Michael. Huyu hapa mwamba. Elizabeth naye pia amekuwa na lips nene. Ana lips fulani vya amazing. Na Eliza amekuwa na lips nzuri since then. Yani tangu huko akiwa mtoto tunamuona akiwa anaigiza na lips zake zikiwa nzuri hivi hivi. Of course mimi waga nazipenda na nampenda pia Elizabeth Michael. Na hapa bana ameweza kushinda katika hii top 5 yetu na kuingia katika top 5 ya wenye lips nzuri zaidi hapa Bongo. Lips zake zimejaa lakini pia zimejipanga. Umeona tofauti uliopo kati ya Amber Lulu na Lulu? Amber Lulu ana lips pana lakini hazijajipanga vizuri. Then Lulu ana lips pana ambazo zimejipanga vizuri. Habari za kuniambia naingilia kazi ya sijui nani jamani, excuse me. Aha, kwa sababu hizi kura zimepigwa na wananchi. So Lulu ameingia kati ya wale watu wenye lips nzuri kweli kweli. Huu mdomo usiuone hivi, mdomo una ngenga huu. Yaani ukitaka kujua mdomo Elizabeth Michael katika swala zima la kutokutaka ujinga, mchokoze kwenye page yake kule ndio utajua ujue. Nenda kwenye picha zake comment vibaya afu uone. Lazima aje na yeye akutungue, na atakutungua kweli kweli. So Elizabeth Michael ameshikilia nafasi ya pili.
Mona Lisa, I go sweep you off your feet. What up, what?
Yeah man, Elizabeth Michael ameshika nafasi ya pili kuwa na lips nzuri pengine kuliko wanawake wote hapa barani Afrika. Na kama wewe una wakwako, drop kwenye comment hapo, tusianze tena habari za kupangiana. Angalia hii lips bana, Elizabeth Michael alivyokuwa mtoto, wala hajatumia surgery. Ni lips zile zile alizonazo sasa hivi na ni lips zile zile ambazo anatamba nazo bana. Huyu hana hata mpango wa surgery. Angalia kwanza lips na dimples, ushakuona wewe? Okay, anashukuru hadi Mungu bana kwa kumpa lips kali kama hizo.
Japo shida, weni wangu wa maisha.
Anyway, twende nambari 1 sasa. Nani amekamatia namba 1? Yo, guess who? Naamini watu wengi sana tayari mmeshajua nani ameshikilia namba 1. Najua watu wengi mmeshajua kwa sababu yeye bana siku zote waga ni mrembo tu katika hilo suala. Huyu hapa. Madam huyu hapa. So Wema Sepetu ameshikilia namba 1 kwa kuwa na lips kali kweli kweli. Yaani Wema bana anakuwaga tu hivyo, anakuwaga tu na lips nzuri tu. Sasa to take a close look kwa huyu mwanadada. Ukiziangalia vizuri lips za Wema kwanza always utazikuta ni laini. Yaani huwezi kukutana na lips ambazo zinakuwa ngumu ngumu, zina magaga. Kuna watu ni lips zina magaga nyie. Japokuwa kwenye swala la meno kidogo madam hapa tuache kidogo, lakini sisi tunaangalia lips leo. Wema ni moja kati ya watu ambao wana lips kali sana. Look at this guys.
Huyu ni madam. Huyu ni pia naye ni last born wa taifa, japokuwa ni first born wa taifa, lakini kwa kudeka kwake acha tumpe tu jina la last born. So Wema bana amekuwa kwenye industry kitambo, lakini amekuwa hachuji kutokana pengine kwanza na urembo wake, nyota yake. Wema ni mtu ambaye akitokea popote lazima watu wageuke, washangae, wamwangalie, wakati ni binadamu tu. Hii yote ni kutokana na urembo ambao yuko nao. Achilia mbali urembo, lakini pia nyota. Unajua unaweza kuwa mrembo lakini huna nyota. So hapo hakuna kitu ambacho kinaweza kika happen. Okay, so nafikiri mpaka hapo tumehitimisha. Umezijua zile top 5 za wale watu ambao wako na lips nzuri kweli kweli hapa mjini, na kikubwa endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Next time nitaweka challenge ya watu wenye kitu kingine kizuri ama kitu kibaya, then mtapiga kura kupitia ukurasa wetu huu wa YouTube, na usipopiga kura usije tena hapa kwanza kusema kwamba fulani alifaa kae namba 2 wakati kura hukumpigia. Mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.